Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika
Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Wilbroad Mutafungwa amesema ujenzi wa kituo cha kisasa cha polisi cha Kisaki umeanza rasmi chini ya usimamizi wake. Akizungumza na MCL Digital Julai 31 mwaka 2019 akiwa katika eneo lililopangwa kujengwa kituo hicho, Kamanda Mutafungwa amesema ujenzi wa kituo unafanyika kwa ushirikiano na wananchi, wenye viti na watendaji. Ujenzi wa kituo hicho umeanza mara moja kufuatia agizo lililotolewa na Rais John Magufuli la kutaja kujengwa kwa kituo hicho baada ya wananchi kuomba wakati alipotembelea na kuzungumza nao alipokuwa akielekea kuweka jiwe la msingi la mradi wa kufufua umeme wa megawati 2115 wa Rufiji.
Katika zoezi hili ni kwamba wananchi wa kijiji hiki cha Kisaki na maeneo jirani wamejitolea kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kwamba hatua hii ya mwanzo kabisa ya ujenzi wa kituo cha polisi inafanyika vizuri, kwa sababu wameshiriki kuanzia kufyeka eneo na kulisafisha kabisa ili tuweze kuanza ujenzi, lakini pia wameshiriki kwa ajili ya kusaidia na kufyatua matofali, na watatusaidia pia wakati wa kuchimba msingi. Zoezi la kuchimba msingi litafanyika muda si mrefu baada ya kuwa fundi wa ujenzi ameshamaliza kupima tayari. Kwa hiyo zoezi hili linakwenda kwa kasi kubwa. Tulielekezwa kwamba tukamilishe ujenzi huu ndani ya miezi 3. Na imani kwamba kwa kasi hii ambayo tunayo sasa hivi, ambayo inakwenda sambamba na kutafuta zile ahadi walizoahidi watu mbalimbali, wadau mbalimbali, kwamba zikifanyika vizuri basi ujenzi huu utakamilika ndani ya muda uliopangwa. Kupitia tukio hili la kuanza kujenga kituo hiki, nitoe wito kwa watu mbalimbali, wadau werevu ambao waliahidi siku ya ziara ya Mheshimiwa Rais watoe zile ahadi kama walivyosema. Tumekwisha weka utaratibu wa kuwakumbusha, lakini pia wakumbuke maagizo ya Mheshimiwa Rais kwamba wafanye hivyo ndani ya siku 7. Sisi ndani ya siku 7 tumekwisha anza kujenga, na wao ndani ya siku 7 basi wakamilishe zile ahadi zao. Lakini pia nichukue nafasi kuwaomba, najua wadau werevu ndani ya jeshi la polisi na nje wako wengi, wajitolee ili kuweza kukamilisha ujenzi wa kituo hiki ambacho tunatarajia kukijenga katika hali ya ubora na kitakuwa ni kituo cha kisasa. Lakini pia tumepata eneo kubwa ambalo lina ukubwa wa ekari 2. Tunaomba endapo tutakuwa tumekamilisha kituo hiki, basi wananchi wazidi kujitolea ili tuweze kujenga na nyumba za kuishi askari wetu. Eneo hili linatosha kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha polisi na nyumba za kuishi askari, angalau familia 6 wanaweza wakaishi. Itakuwa imesaidia kupunguza gharama wanazopata kubwa askari wetu kuishi uraiani, na hivyo itawawia rahisi kutekeleza majukumu yao vizuri.
Subscribe MCL Digital.